الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tukiwa tumo ukingoni mwa kumaliza mwezi huu wa Ramadhani uliobarikiwa, katika masiku haya ambayo tuko nayo, Mtume sallallahu alayhi wasallama amehimiza uhimizaji wa hali ya juu juu ya suala la watu kupapia katika masala ya ibadat, hasatan katika masala ya maombi. Na tutosheke kuwa Ramadhani ilivyokuwa inapigiwa debe na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutiliwa uzito juu ya kufunga kwake, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifungamanisha na jambo la maghfira. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifungamanisha Ramadhani na msamaha, ili Muislamu awe na hamu kweli kweli ya kufunga Ramadhani kisawasawa, basi akaekewa msamaha wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwenye hilo jambo la Ramadhani. Kwa hivyo shabaha kubwa zaidi ya mfungaji ni kuhakikisha anaupata msamaha wa Mola wake. Mtume anasema, man swama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hakutaja kwamba atapata pepo, hakutaja kwamba atapewa hichi. Anasema akifunga kisawasawa mfungaji, basi kuna msamaha mkubwa wa Allah Jalla Jalaluhu kumsamehe yeye madhambi yake. Hivyo hivyo, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, atakayesimama usiku wa Ramadhani kuswali kwa imani na kutaraji malipo, basi jazaa yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ni msamaha wa madhambi. Waman qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Akichunguza Muislamu katika dondoo hizi za kisheria, kwa nini iwe ghufira lahu, ghufira lahu, ghufira lahu? Jambo la msamaha ndiyo iwe kivutio hasa cha kumfanya mfungaji afunge kweli kweli. Jambo la msamaha iwe ndiyo kivutio cha kumfanya Muislamu asimame usiku Ramadhani kuswali. Kwa nini iwe msamaha, iwe msamaha, msamaha? Pana jambo hapa. Ndiyo maana Mtume anasema ikimalizika Ramadhani halafu Muislamu hakusamehewa dhambi zake, basi hakuna mtu aliyekula hasara kama huyu, sababu hiki ni kifungu maalum au kipengele maalum kaingizwa Muislamu, nenda ukasamehewe madhambi yako, kisha jifunze kutokutenda madhambi kama ambavyo amekwenda Ramadhani. Sasa tunaishi katika kesi ambayo kama tulivyoanza katika wiki iliyopita, mambo ambayo kama Muislamu atalazimiana nayo akimuomba Mwenyezi Mungu msamaha, basi tayari Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekwisha kuahidi kwamba msamaha wake uko tayari kwa mtu kama huyu, tena msamaha usiokuwa na wasiwasi. Kuna baadhi ya mambo mtu akiyafanya hayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu harudishi, akiombwa msamaha basi anasamehe moja kwa moja. Tupo katika kesi ya Kaab ibn Malik. Tulifika pahala Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha kurejea kutoka katika ardhi ya Tabuk, na sasa ameingia katika mji wa Madina na amekwisha kaa msikitini. Wanafik washakuja kuleta dharura zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kaja anamwambia Mtume, mie sikuja vitani kwa sababu hivi. Huyu kaja anamwambia Mtume, mie sikuja vitani kwa sababu hii. Washamalizika gurupu la kama watu 80 hivi la wanafik ambao hawakwenda vitani. Sasa anasema Kaab ibn Malik, thumma jitu, kisha nikaja mimi sasa, ikafika zamu yangu kwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kueleza kwa nini sikwenda vitani.
Falamma sallamtu, wakati nilipomsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallama, tabassama tabassuma almughdabi, Mtume akatabasamu, lakini lile tabasamu alilotabasamu si tabasamu la mtu mwenye furaha, ni tabasamu la mtu mwenye hasira. Yani mtu kashakerwa, kakereka, kisha anafanya kama kukenya hivi. Ukimuona unajua sasa kwamba hili tabasamu hili ni tabasamu la hasira, nikimsogelea anaweza kunipiga kibao sasa hivi. Anasema nilipokuja kwa Mtume, Mtume akatabasamu tabasamu la mtu mwenye hasira aliyechukia. Thumma qala, kisha Mtume akasema, taala, sogea hapa Kaab ibn Malik. Faji'tu amshi, nikaja hali ya kuwa ninatembea kwa miguu yangu, nasogea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hatta jalastu baina yadaihi, mpaka nikakaa mbele yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala li, Mtume akaniambia mimi, ma khallafaka, anieleze sasa kitu gani kilichokuweka nyuma usije vitani wewe Kaab ibn Malik. Alam takun qad ibta'ta dhahraka, kwani wewe siye uliyekuwa umekwisha kununua kipando chako wewe, umekwisha kununua labda farasi wako au ngamia wako, kipando uko nacho cha kuja vitani, una sababu, siye wewe? Yani Mtume swalla sallam anamuuliza kisha anamfunga kwa hoja, wewe ulikwisha nunua kipando kwa ajili ya kwenda vitani, niambie kwa nini hukuja katika vita? Faqala Kaab ibn Malik akasema, qultu ya Rasulallahi, nikamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni wallahi, hakika mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau jalastu indaka, lau jalastu inda ghairika, laiti ningelikuwa nimekaa mbele ya mtu mwingine asiyekuwa wewe mtume wa Mungu, kwamba hivi sasa nasomewa mashtaka yangu, nauliza swali kama hili, kwa nini hukuja vitani? Lakini anayeniuliza hivyo si mtume, kwamba lau kama nitamdanganya inashuka aya hapo hapo. Hapana, si mtume, ni mtu wa kawaida tu. Lau jalastu inda ghairik, laiti ningelikuwa nimekaa mbele ya mtu mwingine asiyekuwa wewe, min ahli dunia, katika watu wa kidunia, la raaitu, basi ningeliona katika nafsi yangu, anni saakhruju min sakhatihi biudhrin, kwamba mimi na uwezo wa kuokoka kutokana na ghadhabu zake na hasira zake, nikamkwepa kwa udhuru wowote, nikamdanganya kidogo hivi, nikamwambia mimi sikuja vitani kwa hivi na hivi na hivi, na akaniamini. Laqad u'titu jadalan. Kwa nini? Anasema kwa sababu mimi nimepewa ufasaha. Yuko mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu anamwambia mazungumzo ya ujasiri. Maana hakuna pahala pazito kuliko pahala ambapo mtu anataka kuhukumiwa kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hizi hukumu za kidunia dunia, mtu anaweza akatoa rushwa, mtu anaweza akafanya hivi, mambo yakawa yamekwisha. Mtume katamka maneno wazi wazi siku alipoiba mtu katika watu watukufu watukufu, watu wake wanakuja kwa mtume Mwenyezi Mungu anataka kutoa rushwa, sijui ya Rasulullah msamehe, tutafanya hivi, itakuwa hivi, kashaiba. Mtume anataka kumkata mkono. Mtume anawaambia, wallahi laiti angeliiba mwanangu Fatima, mwanangu niliyemzaa mwenyewe, ningeliukata mkono wake, nisingesikiliza cha yote. Hapa hakuna hivi wala vile, sheria ya Mwenyezi Mungu itafuata mkondo wake. Hapa ni kwenye mahakama ya Allah Jalla Jalalu. Basi anamwambia katika pahala pazito kama hapo, ningelikuwa nimekaa mbele ya mtu ambaye ni katika watu wa kidunia tu, ningeliona kwamba ninaweza kumponyoka mara moja, akansamehe zile hasira zake zisinikute, kwa sababu Mwenyezi Mungu kanipa ufasaha nao uwezo huo wa kuzungumza hivyo. Walakini wallahi, lakini ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad alimtu, kwa hakika mimi ninajua katika nafsi yangu, la in haddathtuka alyawma, ikiwa mimi hivi leo nitazungumza na wewe hapa, haditha kadhibin, mazungumzo ya uongo, nikudanganye mpaka uniamini. Kama nitakwambia mazungumzo ya uongo, tardha bihi anni, wewe ukaniridhia mimi kwa mazungumzo hayo, ukankubalia kama ulivyowakubalia wale wanafiki kwa mazungumzo yao ya uongo.
Najua kama nitakwambia uongo ambao utaniridhia kwa uongo huo, la yushikanna Allahu yuskhituka alayya, atakaribia Mwenyezi Mungu kukutia hasira juu yangu. Kwa sababu mtu anapodanganywa akaweka imani kwa yule aliyemdanganya, baadaye akija akibainikiwa kwamba fulani kandanganya nami nilimuamini, wanajenga donge moja kubwa sana katika moyo wake, kwa nini kandanganya? Basi zile chuki na hasira, bora angelijua mwanzo fulani anakosa, kamwambia ukweli, kuliko kamdanganya kisha baadaye ndo anakuja anajua ukweli kwamba fulani alimdanganya. Kwa hivyo anamwambia kama nitakwambia mimi hivi sasa maneno ya uongo, Mwenyezi Mungu atakaribia sasa hivi kukuteremshia aya akwambie anakudanganya huyo. Je, nitakuwaje mie mbele ya Mola wangu ikiwa itateremka aya kwa ajili yangu, wewe uambiwe mimi ni muongo? Wa in ahadathtuka haditha sidqin, na kama nitakwambia leo mazungumzo ya ukweli, tajidu alayya fihi inni la arju fihi uqba Allahi azza wa jalla, kama nitakwambia mazungumzo ya ukweli vile mambo yalivyokuwa, kwa nini mimi sikuja katika vita? Basi ukweli ndani yake una uchungu, lakini wallahi utanikuta mimi niko tayari kusubiria hukumu ya Mwenyezi Mungu na niko tayari kusubiria mwisho mwema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimekwambia ukweli, sikukudanganya. Hii watu wa balagha wanaita ni kutanguliza maneno mazito kwenye jambo zito unalotaka kulisema, ili lile jambo ulipunguze, ulikhafifishe, au ulikuze liwe zito zaidi. Kwa yule unayetaka kumwambia, unamtangulizia kwanza utangulizi wa baadhi ya maneno. Angalia maneno haya anamwambia huyu, anamwambia kama nitakwambia uongo, Mwenyezi Mungu atakuteremshia aya unibainikie kwa mimi ni muongo, lakini kama nitakwambia ukweli, ukweli ni mchungu, unauma, nitaumia, lakini ninatarajia kheri, Mwenyezi Mungu atakuja kuniletea kheri. Na hapa ndiyo kwenye kiini hasa cha haya mazungumzo. Vipi Mwenyezi Mungu ameteremsha toba kwa watu hawa ambao hawakwenda vitani, hali ya kuwa hawana dharura, na hilo lilikuwa ni kosa kubwa wakati huo. Ni ukweli peke yake ndio uliookoa mbele ya Allah jalla jalaluhu. Hakuna sababu ya kusema uongo, ukweli peke yake. Hebu tuone ilikuwaje. Anasema wallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma kana li min udhrin, sikuwa mimi na udhuru wowote ule ambao umenizuia nisije vitani, sina sababu mimi. Wallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma kuntu qattu aqwa wala aisara minni, sijawahi kuwa mimi hata siku moja na nguvu zaidi na maisha yangu ni mepesi zaidi, hina takhallaftu anka, isipokuwa siku ya vita nilipokuwa mimi sikuja kwenye vita vyako. Ndio kipindi ambacho nina nguvu kuliko siku zote, niko barabara, afya yangu na maisha yangu yako mazuri kuliko siku zote. Kwa hivyo mimi sina dharura yoyote, sikuja vitani, sina sababu. Qala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, amma hadha faqad sadaqa, ama huyu amesema ukweli. Na hii ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu amekwisha kumwambia waliokuja mwanzo wamekudanganya. Wale waliokuja mwanzo wakamwambia hivi na hivi, Mtume akawakubalia na akawaombea dua, Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi, Mwenyezi Mungu akusameheni, haya nendeni zenuni. Baadaye Mwenyezi Mungu akamwambia hao wote waliotangulia wamekudanganya hao, hamna mkweli hata mmoja alikwambia kwamba alikuwa mke wangu anaumwa, nyumbani kulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Ndio maana alipokuja huyu akasema amma hadha, ama huyu faqad sadaqa, huyu kasema ukweli, bimaana wale wa mwanzo walinidanganya. Faqum hatta yaqdhiya Allahu fika, sasa ninakwambia simama, ondoka mpaka Mwenyezi Mungu atakapoteremsha hukumu kwako wewe. Sasa mambo mazingira yalivyokuwa mazito, hukumu itoke wapi? Mwenyezi Mungu aseme tukupie adabu gani kwa kosa la kutokuja vitani. Adabu inatoka kwa Allah jalla jalaluhu. Bas wasara rijalun min bani Salamata fattabauni, Wakatoka kundi la watu katika kabila lake, kabila la Bani Salama, anasema wakanifuata mimi. Baada ya kuondoka mbele ya Mtume, habari imekwisha kuzagaa, mmesikia mambo yalivyo. Kaabu kenda kwa Mtume kama kashindwa hata kumdanganya, akapata kuombewa msamaha na Mtume wa Mungu kama walivyoombewa fulani na fulani na fulani. Eti kenda kumwambia ukweli, mpumbavu kiasi gani yule? Pala ambapo Mtume ukimdanganya anakuombea dua msamaha. Wamesahau kwamba Mwenyezi Mungu amesema hawa istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombee msamaha au si waombee msamaha. In tastaghfir lahum 70 marra, hata kama utawaombea msamaha mara 70, lan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu hawasamehe watu hawa. Wamesahau hilo. Anasema wakaja watu katika kabila langu la Bani Salamata wakanifuata, faqalu li, wakaniambia mimi, wallahi tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha, hatujawahi kukuona ukifanya kosa kama ulilolifanya leo. Hatukuwahi kukushuhudia ukitenda dhambi kubwa kama hii uliyoifanya leo. Hujawahi kukosea kama leo. Laqad ajazta, hivi wewe umeshindwa, fi alla takuna i'tadharta ila rasulillahi, umeshindwa kutoa udhuru kwa Rasulullahi, umeshindwa kupata jambo la kumwambia Mtume nsamehe kwa sababu moja mbili tatu. Hivi wewe ndiye Kaabu ibn Malik tunayekufahamu, lakini au umerogwa? Maana kama hivyo inakuja hivi, wewe umeshindwa kukosa jambo la kumwambia Mtume udhuru fulani hivi? Bima atadhara ilaihi almukhallafuna, kwa zile zile nyudhuru na sababu ambazo walizitoa watu ambao hawakwenda vitani. Wewe kusikia fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, hivi wewe umeshindwa na wewe kuiga sababu kama zile? Basi faqad kana kafika, wallahi ilikuwa inakutosha wewe dhambaka, kwa hili kosa ulilolifanya la kutokwenda vitani, ilikuwa inakutosha istighfaru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laka, Mtume kukuombea msamaha tu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu msamehe huyu hakuja vitani, hilo lilikuwa linakutosha. Ungesema uongo mara moja tu, kisha Mtume anakuombea msamaha hapo hapo. Faqala, anasema Ka'b ibn Malik. Unajua, na hapa tunatakiwa tuwe makini sisi, kwa sababu hapa ni katika mafunzo. Ulimwenguni patapita watu wengi wengi mno, na katika mazingira kama haya hawawezi kukosekana watu wababaishaji wakataka kukutoa katika mstari wa haki. Bila shaka yote Ka'b ibn Malik yupo katika haki kwa alilofanya, amekwenda kuzungumza ukweli mbele ya Mtume Mwenyezi Mungu, lakini wanakuja watu katika wasaidizi wa shetani wanataka kumtoa katika msimamo wa haki. Vipi? Nenda kamdanganye Mtume. Kwa nini umeshindwa kusema hivi na hivi ili Mtume akakuombea msamaha wewe? Inatosha tu. Basi hapa nitakuwa mafunzo maalum sana. Ukisimama katika haki, simama katika haki, usitetereke. Ka'b ibn Malik anasema wallahi mazalu yuannibunani, hawajaacha kunisimanga, kuntia dosari, kuntia aibu, hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi, mpaka nikatamani nirudi kwa Mtume, niende nikamdanganye, fa ukadhiba nafsi, niende nikaikadhibisha nafsi yangu. Yani niende nikamwambie Mtume pale nilikudanganya, nilikuwa ninaogopa tu mi bwana, nilikuwa nina dharura, lakini nilikuwa ninashindwa tu kukwambia, mimi mke wangu anaumwa au mke wangu hivi. Yani nilitamani kwenda kwa Mtume nikaikadhibishe nafsi yangu mwenyewe. Sema watu wa batili walivyo, watu wanaweza wakaja wakamtia mtu ushawishi, jambo likawa ni jambo la maovu, jambo la batili, wakamchezea mtu katika imani yake mpaka mtu ukatamani, wakati mwingine wajisi au mimi ndo nina makosa, kumbe wewe ndo upo katika haki. Watu wa batili wana nguvu sana, kwa sababu wanapata msaada kutoka kwa shetani. Basi anasema mpaka nikatamani kurudi kwa Mtume nikaikadhibisha nafsi yangu. Thumma qultu lahum, lakini Mwenyezi Mungu baadaye akanipa msaada mzuri sana, nikawaambia, sikiza vizuri, anasema nikawaambia, hal laqiya hadha ma'i min ahadin, je, kuna yoyote ambaye amekutana na situation kama nilokutana nayo mimi, kwamba hakwenda vitani kisha akenda mbele ya Mtume akamwambia ukweli, Mtume akamwambia ondoka mbele yangu mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake, tukufanye nini wewe? Je, kuna mtu aliyekutana situation kama hii zaidi yangu mie? Faqalu, wakasema naam, Ndiyo. Laqiyahu ma'aka rajulani, kuna watu wawili pamoja na wewe wamekutana na situation kama hii. Qala mithla ma qulta, na wao wapumbavu vile vile wamekwenda mbele ya Mtume wakasema kama ulivyosema wewe. Nyie watu nyie vipi nyie mmeshindwa kupata udhuru? Basi wewe na wenzio wawili mmekutana na situation kama hii. Wamekwenda mbele ya Mtume wakamwambia, sisi hatuna udhuru wowote, hatukuja vitani bila sababu. Waqila lahuma, na wakaambiwa na wao vile vile, yani Mtume akawaambia mithla ma qila laka, mfano wa vile Mtume alivyokwambia wewe, ondokeni nendeni kasubirini Mwenyezi Mungu atasemaje kuhusiana na nyinyi ambao hamkuja vitani bila sababu. Anasema waliponambia hivi, qala faqultu man huma, ni nani na nani hao waliokutana jambo hili? Anataka kujua, je, ni katika wale wanafiki au ni katika maswahaba ambao wanajulikana kabisa kwamba ni watu madhubuti wamekwenda kufanya kitendo kama hicho. Man huma, ni nani hao? Qalu, wakasema Muraratu ibn Rabi'a al-Amri. Sahaba wa kwanza ni Murara ibn Rabi'a, na huyu ni sahaba aliyekuwa ni sahaba madhubuti kabisa, anafahamika kwamba si mtu mnafiki. Wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi, na sahaba wa pili ni Hilal ibn Umayya al-Waqifi, naye vile vile ni sahaba madhubuti anayejulikana kwamba si mnafiki. Qala, anasema Ka'b ibn Maliki, walipontajia hivyo, fadhakaru li rajulaini salihaini, wakantajia watu wawili ambao ni katika watu wema, hakuna mashaka kabisa kabisa. Qad shahida badran, watu wawili ambao wameshuhudia vita vya Badri, na watu wa Badri Mwenyezi Mungu amewasamehe wote. Ifikie wakati kuonyesha uzito wa watu wa Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kwenda kuivamia Maka, mmoja katika maswahaba aliandika barua. Baada ya kuandika barua, anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a alipoandika barua ile kuwapelekea watu wa Maka, ni sahaba madhubuti kabisa, lakini kawaandikia barua kama kuweka attention watu wa Maka, makafiri, kaeni tayari, Mtume wa Mwenyezi Mungu anakuja kuvamia na jeshi si la kitoto, kwa hivyo kaeni tayari. Hiyo ni ujumbe tu basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushiwa wahi kwamba kuna mwanamke kapewa barua anakwenda nayo Maka hivi sasa, tena anakwenda kwa mwendo wa spidi na farasi, na barua hiyo ameitia katika misuko ya nywele. Amesuka nywele zake mwanamke, kisha ile barua kaitia kati na kati ya nywele zake, hata kama watu watakuja watamsachi na nini, wasijue kwamba ile barua imewekwa katika maeneo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa bale wanajeshi wake, mmoja ni Ali bin Abi Talib, ambaye nendeni kamkimbilieni mpaka mtafika pahala fulani. Kawatajia mpaka pahala, nendeni, mkifika pahala fulani mtakutana na mwanamke, mkikutana naye mwanamke huyo ana barua kapewa aipeleke Maka, mlazimisheni akupeni barua hiyo. Watu wakatoka wakafika pahala pale pale, wanamkuta mwanamke. Mama, habari yako? Salama kabisa. Unaelekea wapi? Ninaelekea Maka. Aha, we fulani, mimi ndiye fulani. Haya, kuna barua umepewa wewe, tupe. No comment. Una barua umepewa, tupe. Mwanamke akafikiri maskhara, kaanza kubishabisha, kukanusha kanusha kwamba mimi sijapewa, mimi niko hivi na hivi. Akamwambia, we, Mtume hajawahi kusema uongo. Katwambia tukifika pahala hapa tutakutana na wewe, tumekutana na wewe, na katwambia una barua, barua unayo, ukileta maskara tutakuvua nguo sasa hivi, tupe barua mara moja tuondoke. Alipoona du, haya mambo mazito haya, wanaweza wakaniua hawa au wakanifanya jambo, akafungua nywele zake, toa barua, akamwambia hii. Ambia basi nenda zako salama usalimi, sisi tutaka hii barua. Wameichukua wanarudi nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuisoma. Ndio uadilifu, hakuna kusoma kitu si chako, peleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafika barua inasomwa kutoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a kuja kwa watu wa Makka na kupeni taarifa, kaeni vizuri sana, Mtume anakuja na jeshi lake kuivamia Makka. Bas, imekwisha. No, mambo mazito, maanake ni siri ya kijeshi hiyo.
Imetoka siri ya kijeshi imekwenda kwa maadui, ilikuwa ni hatari sana. Basi Mtume salama anamwita Hatib ibn Abi Balta'a, anamwambia we Hatib, nini kilichokupelekea wewe ufanye hivi? Anamwambia Rasulullah, hakuna lolote, si kwamba mimi ninawapenda sana au kadha kadha, isipokuwa mimi kidogo iliniingia huruma, kuna watu wangu kule Maka, jamaa zangu na hivi na hivi, kidogo ukanijia ubinadamu, nikaona niwaandikie barua ili wajiweke tayari, tusije tukavamia pale tukawapiga, na kaona jamaa zangu wanapigwa hivi hivi, kidogo ulinijia ubinadamu huo. Umar ibn al-Khattab anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe amri hivi sasa nichukue kichwa chake huyu, arrajulu qad nafaq, huyu mtu tayari kishafanya unafiki, nipe sasa hivi amri nichukue kichwa chake huyu. Unatoaje siri ya kijeshi kuipeleka kwa maadui? Sisi tunataka kwenda kuvamia kule, vipi unawapa habari kama hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tulia Umar, unajua nani huyu? Huyu Hatib ibn Abi Balta'a, huyu kashuhudia vita vya Badri huyu. Angalia vizuri, huyu kashuhudia vita vya Badri huyu, bado huyu anasifika katika sifa ya imani, si kafir wala si munafiki. Vita vya Badri vilikuwa na nafasi kama hiyo, walioshiriki katika vita vya Badri. Mtume anasema hapana, huyu asiuliwe, si lolote, huyu ni katika vita vya Badri. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala bado amemwita huyu kwamba ni mu'min. Hizo aya zilivyoshuka, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, Suratul Mumtahana imeshuka inaanza hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Iliposhuka aya, Mtume anamwambia Umar, unaona wewe ulitaka kumuua huyu, Mwenyezi Mungu alivyoianza hii aya kuzungumza tukio la huyu, ameanza na ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu anaikubali imani yake huyu. Vipi unataka kumkata shingo huyu? Huyu kashiriki vita vya Badri huyu. Basi na hapa anasema vile vile, nikatajiwa watu wawili ambao wameshiriki vita vya Badri, maana hao ni watu wazito. Fihima uswatun, katika watu hao wawili kuna kiigizo kizuri. Kama mtu anatafuta mtu wa kumuiga katika mwenendo mzuri, basi anawaangalia hao, ni watu wa kuigwa, ni maswahaba safi kabisa. Nikatajiwa watu kama hao, nikaambiwa wamekwenda mbele ya Mtume wakafanya kama ulivyofanya wewe, na wakaambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Nilipoambiwa hivyo, anasema famadhaitu hina dhakaruhuma li. Nikaambia basi kumbe kuna watu kama hao, watu wazito kabisa wenye kukubalika, wamefanya kama hivyo mie. Kumbe si peke yangu, basi msinishawishi mkanirudisha nyuma, nipisheni mie. Hiyo kidogo ikampa nguvu katika imani yake kwamba hayuko peke yake katika hilo jambo, na anatakiwa afanye subra katika hilo mpaka Mwenyezi Mungu aseme jambo. Wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kalamina ayuha thalatha. Hukumu sasa, anasema Mtume akakataza kusemeshwa sisi, hawa watu watatu hawa wasisemeshwe. Ilikuwa ni hukumu moja nzito mno. Mji mzima, vuta picha wewe kwamba Unguja nzima hii hakuna anayekusemesha, unatoka unakwenda nje, kwenye kuuza si kwenye kununua, kusemeshi mtu. Ardhi lazima uione chungu. Huna kazini, huna nyumbani, huna hivi, huna hivi. Anasema Mtume akakataza tusisemeshwe. Hii inaitwa hukumu ya muqata. Mtu anakatwa kwa lengo la kutiwa adabu, hasemeshwi, haambiwi lolote, kimya, watu wanakwenda pilika zao. Anasema min baini man takhallafa anhu, sisi watu watatu ambao tulikuwa hatukwenda vitani, Mtume akakataza tusisemeshwe lolote. Qala fajtanabana nnasu, basi kuanzia hapo watu wakajitenga na sisi. Au qala, au akasema taghayyaru lana, watu wakatubadilikia kuanzia hapo. Hatta tanakkat li fi nafsi al-ardu, anasema mpaka ikaniwia vigumu katika nafsi yangu mimi ardhi, yani mpaka ardhi nikaiona ndogo, kana kwamba nimetiwa katika kichumba hivi, kichumba kidogo hakina pumzi, katika sel fulani, nikabanwa humo ndani, sifurukuti, sina raha, sikai kitako wala silali, nimesimama tu hivyo hivyo. Yani anasema ardhi nzima ninaiona kama tundu la ndege, vile watu walivyotubadilikia. Hakuna kucheka na mtu, unapeshana mtu ambaye umemzoea, mnasalimiana, mnakaa maskani, mnazungumza, unamsalimia hivi, atakukutizama akutizame. Watu wanatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, au watu wasisemeshwe, kata. Mambo yalikuwa mazito. Anasema Mpaka nikaiona katika nafsi yangu ardhi ni ndogo. Fama hiya bil ardhi allati a'rifu, basi nikawa ninahisi kwamba ninaishi katika ardhi ambayo siyo ile ardhi ambayo ninaijua, ardhi ya bashasha, unatoka nje unazungumza na watu, siyo kabisa, watu wamebadilika. Falabithna ala dhalika 50 laila, wallahi tulikaa katika hali hiyo siku 50. Ya kwanza hiyo, ya pili hiyo, ya tatu, mtu mate hayampiti, dukuduku la roho, na hajui hiyo hali itakwenda mpaka lini, hajui, inaona inakwenda tu, inakwenda tu. Fa amma sahibaya, anasema ama wale wenzangu wawili wale, Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi'a, wale wenzangu ambao wamekutana na hukumu kama yangu mie. Fastakana waqada fi buyutihima, wao walitulizana na kukaa katika nyumba zao, yabkiani, huko walikuwa wanalia tu toka siku ilipotoka kauli ya kwanza, hawa watu wasisemeshwe, mambo yakabadilika, watu hawasemeshi. Basi anasema wamekwenda kukaa katika majumba yao, watu wanalia tu. Aliyetoa hukumu hii nani? Mwenyezi Mungu. Katukasirikia kiasi gani mpaka anataka tusisemeshwe? Watu wakawa wanalia, wanalia sana. Asema wa amma ana, ama mimi Ka'b ibn Malik, fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum, mimi ndo nilikuwa kijana kuliko wote hao, bado mimi nilikuwa kijana kijana. Wa ajladahum, kadhalika nilikuwa msusuavu kuliko wao. Wenzangu walikuwa ni watu dhaifu dhaifu. Imetoka hukumu, basi wakawa wanalia tu, wanalia tu, wanalia tu, mtu analia tu, kila kata analia tu, chakula kipiti hivi na hivi, mambo haendi. Fakuntu, anasema mimi nilikuwa ni kijana najiweza kidogo, basi nilikuwa mimi akhruju, natoka mimi na kwenda zangu nje, wenzangu wamekaa ndani hawatoki. Fa ashhadu salata ma'a nabii au ma'a almuslimina, mimi ninakwenda mpaka msikitini, nakwenda kushuhudia swala pamoja na Waislamu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huko ndo mambo mazito, watu sura wamechuna hivi, anasalimia haitikiwi. No. Sasa mimi nakwenda nashuhudia swala, wa atufu fil aswaqi, na nazunguka katika masoko, napita mitaani nazunguka. Wala yukallimuni ahadun, lakini hakuna yoyote anayenizungumzisha katika wakati huo. Wa ati rasulallah, na kuna baadhi ya wakati nilikuwa ninamwendea Mtume, nakwenda karibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa usallimu alayhi, namsalimia Mtume. Wa huwa fi majlisihi ba'da salati, hali ya kuwa Mtume yuko katika kikao chake pahala anapokaa baada ya swala. Kuna pahala anakwenda anakaa Mtume anafanya dhikri zake kimya kimya. Basi anapokuwa pale, mimi ninakwenda ninamsalimia, assalamu alayka ya Rasulallah. Basi nikimsalimia, fa aqulu fi nafsi, namtazama Mtume kimya, anafanya dhikri za kimya, Mtume wa Mungu, na kuitikia salamu ni wajibu, kimya. Anasema ninasema katika nafsi yangu, hal haraka shafati, mpaka Mtume hivi atakatikisa midomo yake huyu kunjibu salamu yangu? Mbona hivi mpaka Mtume? Maana angalau ingelikuwa Mtume basi namjibu wa alaikumus salam, alafu kimya. Anasema mpaka Mtume ilikuwa hivyo. Najiuliza amenijibu au hakunijibu? Thumma usalli qariban minhu, bado ninajipa moyo, najiweka pembezoni mwa Mtume, kisha ninasimama ninaswali pembezoni mwake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa usariquhu an-nadhar, kisha huwa ninamuibia kijicho, yani ninaswali lakini ninamtizama kwa kuiba hivi, na Mtume anamtizama naye hivyo hivyo, anamtizama kabla, anataka kufanya nini huyu, kaja kajiweka pembezoni mwangu, anataka nini, atafanya nini? Kwa hivyo Mtume anamtizama yeye na yeye anamtizama Mtume kwa lile jicho la kuibia ibia. Anasema fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya, nikiwa nimeelekea katika swala yangu Mtume ananitizama mimi, namuibia kwa jicho la pembeni, namuona ananitizama. Wa idha iltafattu nahwahu, na kama nitamgeukia nimtizame yeye sasa, a'rada anni, ananipuuza haraka haraka, hataki hata kunitizama, yani hataki tuonane hivi macho kwa macho, maana macho nayo huwa yana mawasiliano fulani hivi, mara inaingia huruma, mara inaingia hivi. Nikimtizama anangeuzia sura hivi, nikikabili kwenye swala yangu Mtume ananitizama kana kwamba ananionea huruma hivi.
Aradha anni hatta idha tala dhalika alayya, anasema mpaka nilipoliona hilo jambo halishi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona kila siku zikienda ninazidi kukonda tu, itakusha lini? Anasema hatta idha talat dhalika alayya min jafwati almuslimina, ule ususuwavu wa Waislamu juu yangu ulipokuwa ushanifika hapa, nishachoka, siwezi tena kuvumilia. Mashaitu, nikatoka, hatta tasawartu jidara hait Abi Qatada, mpaka nikaenda nikachupa ukuta wa nyumba ya Abu Qatada. Anaye mtu wake wa karibu katika masahaba wenzake, mtu wake wa karibu, mwandani wake, anasema ngoja. Akienda akibisha hodi, akiingia kwenye mlango, atakuwa kishamsababishia kibarua kizito. Waislamu waje wamwambie, tumeona katika nyumba yako anaingia fulani, na Mtume kasema hawa watu si wa kusemeshwa, si wa kufanyiwa lolote, mbona tumemwona anaingia kwako? Kwa hivyo ikabidi achupe ukuta kwa nyuma. Ilikuwa ni mazingira ya tabu sana. Anasema nikachupa ukuta wa nyumba wa bustani yake, yani shamba lake. Wa huwa ibnu ammi, na yeye ni mtoto wa ami yangu. Wa ahabbu nnasi ilayya, na ni mtu ambaye nampenda sana na yeye ananipenda sana, tunapendana wenyewe. Basi nikachupa ukuta wa nyumba yake. Anasema fasallamtu alayhi, nilipoingia ndani ni mimi na yeye, nikamtolea salamu. Fawallahi ma radda alayya salam, wallahi hakunirudishia salamu. Watu wako na Mola wao, mambo ni siri siri, mambo ni dhahiri. Mwenyezi Mungu kasema hawa wasisemeshwe hawa, ni uko ndani yeye na yeye tu, basi ni pahala pa kuzungumza kidogo, bana hivi bana hivi, akamvu assalamu alaykum warahmatullah, mzama hivi, huyo peleka zake. Hii imekuwa hivyo. Fakultu lahu, nikamwambia yeye, ya Aba Qatada, ewe Abu Qatada, unshiduka billahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, usilete maskhara, hii kesi nzito. Mimi nimetoka huko nilikotoka, nimekuja hapa kwako wewe, angalau nipate faraja kidogo, na wewe unanikaushia hivi hivi. Na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, hal taalamuni ahabbu Allah wa rasula, we hujui kwamba mimi ninampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Hivi wewe una mashaka na imani yangu mimi? Anamuuliza swali hilo, mbona unanikaushia kiasi hichi mpaka salamu huitikii? Ndo maana yake hiyo. Hivi wewe hujui kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Fasakata, akanyamaza kimya. Fautu, mimi nikarudia tena kwa mara ya pili, nikamwambia fanashatuhu, nikamwapia tena kwa jina la Mwenyezi Mungu. Fasakata, bado jamaa yupo kimya, kanyamaza kimya. Fautu, nikarudia tena kwa mara ya tatu, fanashatuhu, nikamwapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Faqala, kitu alichokisema, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Hivyo tu basi. Maanake anamwambia usiendelee kuwapa sana, mimi sizungumzi na wewe kitu, kwamba unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake au humpendi, Allahu wa rasuluhu a'lam. Huyo kisha kaondoka zake. Moja tu. Anasema fafadat ainaya, du, nilipoona hivyo mtu wangu wa karibu kama hivi, kipenzi changu ananifanyia hivi, macho yangu yakamwagika machozi. Sasa du, nikalia kweli kweli, du, ama hii imekuwa ni nzito. Watawallaitu, na nikaondoka pale, hatta tasawartu aljidara, nikaenda nikachupa tena ukuta. Manake huwezi kuingia kwa mlangoni wala kutoka mlangoni, inabidi achupe ukuta kama mwizi. Nikenda nikachupa ukuta. Fabaina ana amshi fi suqi almadina, sasa wakati ninatembea katika soko la Madina, idha nabatiyun min nabati ahli shami, tahamaki ghafla nakutana na mfanya biashara katika wafanya biashara wanaotoka Sham. Natoka kuchupa ukuta kule katika nyumba, uso umejaa huzuni, macho yamewiva, yanatoka machozi, mnyonge. Maana pahala pa mwisho alipokwenda angalau anasema nitapata faraja, ndo kaenda kukutana na hilo. Basi anatembea mwenyewe mnyonge katika njia za masoko ya Madina. Ghafla anakutana na mtu katika watu wa Sham, wafanya biashara waliokuja kufanya biashara katika ardhi ya Madina. Anasema mimman qadima bitaami, katika wafanya biashara waliokuja na vyakula, yabiuhu bilmadinati, akawa anauza kile chakula chake katika ardhi ya Madina. Yaqulu, yule mfanya biashara kutoka Sham anasema, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, nani atanijulisha Ka'b ibn Malik ndo nani hapa?
Yani anawauliza wale watu wa Madina sokoni pale, Ka'b ibn Malik nitampata wapi? Mwenyewe yuko pale anaisikia ile sauti. Mbona anaulizia kuhusu mimi huyu? Anataka nini huyu? Man yadullu ala Ka'b ibn Malik? Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya, basi watu wakawa wanamuashiria yule pale, yule pale Ka'b ibn Malik, yule pale, wanamwambia yule pale Ka'b ibn Malik. Hatta jaani, yule bwana aliponijua kama ndo mimi, mpaka akaja karibu yangu pale akanisogelea. Fadafaa ilayya kitaban min maliki Ghassana, akanipa barua inayotoka kwa mfalme wa Ghassan. Iblis ana njia nyingi za kumharibu mwanadamu, na anaangalia wakati gani mwanadamu yupo katika shida zake, wakati gani mwanadamu anahitajia hichi, anahitaji, anajua mambo yote hayo. Anaona huyu sasa hapa ndo pahala pa kumvamia. Ameona kwamba Ka'b ibn Malik yupo katika situation nzito, anahitaji kuliwazwa, anahitaji apate mtu ambaye atamsapoti katika jambo lake, amtie nguvu ili aachane mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ende katika pahala ambapo anahisi atapata faraja. Basi kamtoa mtu Ghassan, mfalme wa Ghassan. Habari zile zilipoenea kwamba kuna baadhi ya maswahaba wamekatwa na mtume wao hawasemeshwi, na mmoja wao Ka'b ibn Malik. Na Ka'b alikuwa anafahamika ni mtu msomi, yani ni mtu ambaye kinyang'anyiro, serikali inawatafuta watu kama hao ili wasaidie katika serikali, ni watu wasomi. Sasa mfalme wa Ghassan anaandika barua, anampelekea Ka'b ibn Malik. Hatua hizi za shetani, Mwenyezi Mungu anasema la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua za shetani. Shetani ana hatua bwana, anaanza kidogo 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 mpaka anamuingiza mtu katika mtego wake. Basi katika hatua za shetani zilizomkumba Ka'b ibn Malik ni moja hii. Anakutana na barua kutoka katika mfalme wa Ghassan, anasema wa kuntu katiban, nami nilikuwa ni mwandishi, yani nilikuwa ni msomi, najua kusoma na kuandika. Kipindi hicho watu ni wachunga mbuzi tu, wakipatikana watu wasomi ni nadra, fulani na fulani na fulani ndio wasomi wanaoweza kusoma kilichoandikwa na wanaoweza kuandika kitu kikasomeka vizuri. Basi anasema faqara'atuhu, nikaisoma ile barua, fa idha fihi, tahamaki ndani ya barua nakuta maandishi yameandikwa hivi: amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo, fa innahu qad balaghana anna sahibaka qad jafaka, kwa hakika zimetufikia habari sisi kwamba swahibu wako, yani nakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mtume wa Mungu. Anna sahibaka, huyo mwenzio, qad jafaka, amekufanyia ususuavu, amekufanyia utemi, kwa lugha ya sasa amekufanyia ukauzu. Tumepata habari hiyo sisi. Walam yaj'alka Allahu bidari hawanin wa madhi'atin, na wewe Ka'b ibn Malik, Mwenyezi Mungu hakukuumba na kukufanya uishi katika ardhi ya tabu, ardhi ya dhiki. Wewe kwa nafasi ulionayo si mtu wa kuishi maisha kama hayo, wewe Ka'b ibn Malik wewe. Sasa falhaq bina nuwasika, njoo kwetu, ondoka hapa katika ardhi ya Madina, njoo kwetu, wallahi tutakuliwaza, tutakupa nafasi kubwa katika ufalme, nafasi kubwa katika serikali yetu. Falhaq bina nuwasika. Ka'b ibn Malik anasoma ile barua, bila shaka hasira zinazidi kumjaa. Mtihani gani huu mwingine unanikuta mimi? Make niko katika balaa, kisha shetani ananiletea balaa nyingine. Yani niachane na mtume wa Mungu, niachane na maswahaba, watu wema katika ardhi hii, niende nika ambatane na watu ambao hata Mwenyezi Mungu hawamjui vile vile, eti ndo nende nikaishi nao kwa sababu tu mtume kanikata na maswahaba wake. Huu ulikuwa ni mtihani vile vile. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu akamjalia taufiki akafahamu hilo jambo. Maana mtu mwingine anasema potelea mbali bwana, kweli kinachosemwa, kwa nini nikae niteseke na mimi nina elimu yangu na mimi nina hivi nina hivi, ngoja niondoke mie. Fakultu hina qara'atuha, nikasema wakati nilipoisoma barua ile, wa hadhihi aidan min albalai, nasema huu vile vile ni katika mtihani. Mwenyezi Mungu anaendelea kunitahini, nitafanyeje baada ya mtihani niliyokuwa nao, na huu ni mtihani wa pili vile vile. Fatayammamtu biha tanura fasajartuha, nilichokifanya mimi bwana, nikakusudia kwenda kuitia katika tanuri la moto, basi nikaichoma moto barua ile ili kuondosha kabisa zile chembe chembe za njia na hatua za shetani. Hapa tunapata mafunzo vile vile, Muislamu anapokutana na vishawishi mbalimbali Njia pekee ya kuepukana navyo ni kuvitupilia mbali. Usiwe kitu unakaa nacho, unazoeana nacho, unalala nacho, unaamka nacho, iko siku moyo wako utaangukia kwenye kitu kile. Barua hii inazungumza hivi kwamba eti ndo awe analala usiku anaisoma, da, sijui nende sijui nsende, ka sendi kaitia chini ya mto, kesho aisome tena, kesho tena, kesho tena, huenda moyo kamili kule. Cha msingi na cha sekondari cha kimoja tu, chukua barua tie katika moto, sitaki kabisa kuona habari hizo. Hapa ni katika mafunzo Muislamu, usikae usimaris mambo ya haramu, usicheze na mambo ya haramu, jambo la haramu usicheze. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, mtu yoyote, alhalalu bayinun walharamu bayinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Asema mtu atakayeepuka mambo ya shubha, mambo ya utata utata, huyu ameitakasa dini yake na heshima yake. Na mtu atakayejiingiza katika mambo ya utata utata kama hili barua mtu anayo hiyo, kwa hiyo akae nayo aisome leo na kesho, nifanye nisifanye, hii ni shubha, huu ni utata, shetani anamchezea. Kama mtu atachezea chezea mambo kama hayo, wakaa fil harami, wallahi kama si leo kesho ataingia katika mambo ya haramu. Kwa hivyo cha msingi na cha sekondari tupilie mbali, weka pembeni, wewe fanya mambo yako mbele. Basi nasema nikaichoma moto mimi, alhamdulillah, kesi imekwisha. Hatta idha madat 40 min al-50, sasa zilipopita siku 40 katika zile siku 50 ambazo ndiyo hukumu yetu ilikuwa inakwenda hivyo, lakini wakati huo anahadithia hiyo story. Kwa hivyo anawaambia sisi hili jambo hii hukumu ilitukuta kwa siku 50, yani hicho kitu kishapita huko nyuma, lakini wakati hiyo situation inaendelea hawakujua wao kwamba itaishia kwenye 50, lakini wakati wa story anawaambia ilitukuta katika siku 50. Sasa zilipopita siku 40 katika zile 50, wastalbatha alwahyu, na kipindi chote hicho ilikuwa wahyi umekatika, aya hazishuki, kimya. Maanake watega sikio, je, angalau Mwenyezi Mungu kishashusha aya nyingine kwamba tushasamehewa au bado? Kimya. Idha rasulu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatini, tahamaki sasa ninaona mjumbe anayetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ananijia mimi. Siku 40 anakuja mtu kutoka kwa Mtume na ujumbe kumwambia Ka'b ibn Malik. Faqala, akasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu, yaamuruka, anakuamrisha wewe, anta'tazila mraataka, ujitenge na mkeo, hata ndani ya nyumba yako mkeo hatakiwi kuwemo. Do, jambo jingine kubwa zaidi sasa, hata ndani ya nyumba mke hatakiwi kuwepo. Fakultu, anasema nikamuuliza yule bwana, utalliquha, hiyo kujitenga naye manake nimpe talaka au vipi? Amadha afalu, au nifanyeje? Faqala, akasema yule bwana, bali i'tazilha fala taqrabanna, bali unachotakiwa ujitenge naye, usimkurubie mkeo, wewe mbali na yeye mbali. Wa arsala ila sahibayya bimithli dhalik, na wale wenzangu wawili wale nao pia wakatumiwa ujumbe mfano wa huo, hakuna kukaa na mke ndani, jitenge naye, wewe huku mke huku. Fakultu limraati, anasema sikupinga mimi wala sikuhisi uzito, nikamwambia mke wangu, ilhaqi bi ahliki fakuni indahum hatta yaqdhiya Allahu fi hadha al-amr. Anamwambia mke wangu, nenda kwenu mama, nenda kwenu ukakae huko mpaka Mwenyezi Mungu atakapohukumu kuhusu kesi hii, usiulize, nenda kwenu. Fajaat imraatu Hilal ibn Umayya ila Rasulillah au Rasulullah, mke wa Hilal ibn Umayya katika wale mabwana wawili ambao nao wamekutana na kesi kama hii, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat lahu, akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun dha'i'un laysa lahu khadim, hakika mume wangu mimi Hilal ibn Umayya ni mtu mzima ambaye hana mtumishi msaidizi wa kumsaidia ndani ya nyumba kwa pirika mbalimbali za ndani ya nyumba. Fahal takrahu an akhdumahu, je, mtume wa Mwenyezi Mungu unachukia mimi kubakia ndani ya nyumba nikawa ninamhudumikia?
Tusisemeshane sawa, mambo yanakwenda kijeshi jeshi hivyo hivyo, lakini angalau zile huduma mbalimbali niwe ninamfanyia. Hilo pia unalichukia ewe Mtume Mwenyezi Mungu hilo? Faqala, Mtume akasema la, hapana, walakin la yaqrabannaka, lakini asije akakukurubia akataka kufanya na wewe tendo la ndoa, wewe mbali na yeye mbali. Na kuruhusu kaa ndani ya nyumba, mhudumikie kwa huduma mbalimbali, lakini msije mkafanya tendo la ndoa, hakuna kufanya. Faqalat, yule mwanamke akasema, innahu, hakika huyo bwana, wallahi ma bihi min harakatin ila shay, hana harakati zozote anazozifanya. Wallahi ma zala yabki, bado anaendelea kulia, bado analia. Mundhu kana min amrihi ma kana ila yaumihi hadha. We Mtume unasema kwamba asinikurubie leo, basi bwana, kwa taarifa yako ya Rasulullah, huyu bwana tokea siku uliposema wewe watu wasizungumzishwe wakatwe, toka siku ile mpaka leo hii ye analia tu, analia tu. Akimaliza kulia dakika mbili analia tena, akimaliza dakika mbili analia tena, analia tu, hana lolote alifanyalo. Kwa hivyo leo usiwe na wasiwasi kwamba atanikurubia tendo la ndoa. Hapana, hapana, hana lolote. Faqala li ba'du ahli, Ka'b ibn Malik sasa anasema wakaja baadhi ya watu wangu wakanijia mimi kuniambia, law istadhanta rasulallahi fi imraatika, laiti na wewe ungelikwenda kumuomba idhini mtume kuhusiana na huyu mkeo. Mbona mwenzako kenda kaomba ruhusa kule akakubaliwa, na wewe nenda kaombe mkeo asiondoke humu ndani, awe anakushughulikia kwa baadhi ya mambo mawili matatu. Faqad adhina limraati Hilal ibn Umayya an takhdumahu, mwenzio Hilal ibn Umayya mkewe kapewa ruhusa, ka mhudumikie mumeo. Faqultu, waliponambia hivyo mimi nikawambia, la astadhinuhu fiha, la astadhinu fiha Rasulullah, siendi kumuomba ruhusa mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na mke wangu. Wama yudirini, ntajuaje mimi madha yaqulu rasulullahi idha stadhantuhu fiha, kitu gani atakachonambia mtume pindi nitakapoenda kumuomba ruhusa kuhusu mke wangu kubakia nyumbani kwangu, nitajuaje mimi? Wa ana rajulun shabun, mimi ni mtu kijana, nina nguvu zangu, naweza mwenyewe kukosha vyombo, naweza mwenyewe kufua, naweza mwenyewe kufanya hivi. Mi kijana, mwenzangu angalau kashakuwa mtu mzima. Unataka nijipeleke mbele ya mtume baada ya kesi nzito kama hii, alafu nijipeleke nende eti ninakuja ninaomba mke wangu abakie, atanambiaje? Siendi kujitia kwenye kesi kama hizo, bora ende zake kwao huko. Falabithtu bidhalika 10 layali, anasema nikakaa katika situation hiyo sasa bila ya mke ndani ya nyumba, unyonge wa hali ya juu kwa muda wa siku 10. Fakamula lana 50 lailatan, zikakamilika kwetu sisi sasa siku 50 baada ya zile 40 za mwanzo na hizi 10 za kukaa bila ya mke ndani ya nyumba, hakuna huduma za kike. Anasema zikakamilika siku 50 min hini nuhiya an kalamina, toka ile siku walipokatazwa watu wasitusemeshe chochote. Tumeridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu na maamuzi yake, tukavumilia hivyo hivyo siku 50. Thumma sallaitu salata alfajri, kisha zilipotimia siku 50 alfajiri sasa nikaswali swala ya alfajiri, sabaha 50 laila, ile asubuhi ya siku ya 50, ala dhahri baitin min buyutina, juu ya nyumba katika nyumba zetu. Maanake hiyo sasa si msikitini, hiyo ni juu ya paa la nyumba katika nyumba zetu, au baadhi ya wanavyuoni wanasema katika nyumba miongoni mwa nyumba zetu. Nikaswali. Baada ya kuswali, fabaina ana jalisun ala alhali allati dhakara Allahu ta'ala minna, wakati mimi nimekaa kitako katika ile hali aliyoitaja Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Maanake wakati huo tayari kuna aya za Qur'ani zishashuka, zimo katika Suratu Tauba. Hapo ni miaka mingi ishapita. Huyu Ka'b ibn Malik ndo anawahadithia watu tukio. Kwa hivyo anawaambia tupo katika hali ambayo Mwenyezi Mungu vile alivyotaja kwenye Qur'ani tupo hivyo. Mwenyezi Mungu alitaja vipi? Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhimul ardu bima rahabat, hapa wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi. Wale watu watatu ambao walicheleweshewa hukumu yao, Wale wanafiki walipokuja wakamdanganya Mtume, wakaambiwa nendeni. Hawa watatu tumesema Mtume aliwaambia ondokeni kwanza mpaka Mwenyezi Mungu alete hukumu yake. Hawa anasema hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, mpaka ilipokuwa ni ya dhiki ardhi kwa wao, pamoja na wasaa wake ardhi, lakini wao wakawa wanaona inawabana. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao wenyewe zikawa ni za dhiki, wanaona tabu, tafrani kila kukicha. Anawaambia sasa, niko katika situation hiyo aliyotaja Mwenyezi Mungu, niko tafrani, sielewi lolote, nishamaliza kuswali swala alfajiri, kimya. Qad dhaqat alayya nafsi, nafsi yangu imekuwa ni ya dhiki. Wa dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, na ardhi imekuwa ni ya dhiki kwangu, pamoja na kwamba ardhi ni pana sana, ardhi ina wasaa mkubwa, lakini kwangu mimi ilikuwa ni kama tundu la ndege. Anasema niko katika situation kama hiyo, mwenyewe mnyonge, nishazoea maisha hayo. Nikasikia sami'tu sauta sarikhin, hapo sasa nikasikia sauti ya mpigaji mayowe. Aufa ala sal'in, sauti ambayo iko juu, inatoka juu ya milima katika Jabal Sal'a. Yani mtu kasimama juu ya mlima katika Jabal Sal'a, nasikia sauti yake anapiga mayowe. Yaqulu bi'ala sautihi, akawa anasema kwa sauti yake ya juu, yani anapiga mayowe. Ya Ka'b ibn Malik abshir, ewe Ka'b ibn Malik jibashirie kheri, pokea bishara nzuri. Ya Ka'b ibn Malik abshir. Anasema nasikia sauti iko inatoka, ewe Ka'b ibn Malik pokea bishara nzuri. Fakharartu sajidan, niliposikia hivyo tu, fakharartu sajidan, kwanza nikaporomoka kusujudu. Hapa tutapata mafunzo. Allah akimpa mtu jambo zuri, akimpa mtu neema fulani, kampa mtu mtoto, kampa hichi, basi kwanza anatakiwa mtu amporomokee Mola wake kumsujudia. Sujida ya kushukuru kwanza, alhamdulillah, poromoka chini, makubwa Mwenyezi Mungu amekufanyia. Basi anasema fakharartu sajidan, nikaporomoka kusujudu. Wa araftu, na nikatambua annahu qad jaa farajun, kwamba sasa imekuja faraja kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Maanake si kawaida katika kipindi kama hicho kusikia maneno kama hayo, watu hawatusemeshi, hawatuambii lolote. Sasa ninasikia ya Ka'b ibn Malik abshir, jibashirie kheri. Anasema faadhana Rasulullah, akatangaza mtume wa Mwenyezi Mungu annasa, kuwatangazia watu wote bitaubatillahi azza wa jalla alaina, ile toba na msamaha wa Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, kwamba Mwenyezi Mungu tayari kishawasamehe. Du, ilikuwa ni jambo la faraja kubwa mno. Mtume anatangaza nishapokea mawasiliano, thumma taba alaihim liyatubu. Mwenyezi Mungu anasema kisha Mwenyezi Mungu akawasamehe watu hawa, inna Allaha huwa tawwabur rahim. Basi ilipoteremka aya hizo, anasema Mtume akatangaza hina salla salata alfajiri, wakati alipomaliza kuswali swala ya alfajiri, fadhahaba nnasu yubashirunana, basi wakawa sasa watu wanakuja wanatubashiria kheri, hongera bwana, hongera bwana, Mwenyezi Mungu wale wale walikuwa jana uso wa bati wale, hakuna kusemesha, wale wale leo yani ni kwamba watu wako tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, hawamtizami mtu usoni. Hivyo yani ilikuwa imeshuka amri, hatukusemesha, hatukusemesha. Iliposhuka tu aanze kusemeshwa, watu wanakuja kwa makundi kumpa bishara mkono, hongera, hongera, hongera. Da, wewe jana ulikuwa unapishana hivi wewe. Ilikuwa hivyo yani. Da, wewe ulikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi. Watu wanakuja wanatupa bishara njema. Fadhahaba qibala sahibayya mubashirun, wakatoka watu wakenda kwa wale wenzangu wawili vile vile, maana wale walikuwa wanakaa katika majumba yao hawatoki, wajifungia. Basi vile vile wakenda watu kule wakapeleka bishara. Warakadha rajulun ilayya farasa, kuna mtu akapanda farasi akamtoa kwa spidi, anakuja kwangu vile vile. Wasaa sa'in min aslama qibali, na akaja mwingine kutoka katika kabila letu, kabila la Bani Aslama, naye vile vile anakuja kwangu. Wa aufa ala jabalin au ala aljabalin, huyu mtu aliyekuwa anakuja kwa miguu akaona mie sifiki tu, akapanda juu ya jabali. Kuna mmoja anakuja na farasi wake spidi, anakuja kumpongeza Ka'b ibn Malik, na mwingine naye anaona anakuja kwa miguu naye spidi mbio, lakini akaona mie sifiki, bora nipande juu ya jabali. Nikipanda hapa juu ya jabali nikimpigia kelele, yeye yupo chini pale atanisikia.
Basi anasema watu walikuwa wanakuja kwa mtindo kama huo. Wakana sautu asraa min alfaras, lakini anasema ile sauti ikanifikia haraka kuliko hata yule anayekuja kwa farasi. Yani watu wana shauku, kila mmoja anataka atupe habari, ushasamehewa, ushasamehewa. Falamma jaani alladhi sami'tu sautahu, basi aliponijia yule mtu niliyesikia sauti yake ambaye anasema pokea bishara njema, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Aliponijia mtu yule yubashiruni, akiwa ananipa bishara njema, naza'tu lahu thawbayya, nikazivua nguo zangu nilizokuwa nimezivaa katika wakati huo. Nilikuwa nimevaa nguo labda kanzu na joho hivi juu, nikazivua nguo zangu, fakasautuhuma iyahu, nikamvalisha yeye nguo zangu hizo, bibisharatihi, kwa ile bishara nzuri aliyokuja kuniletea. Furaha yangu nilikuwa sina cha kumpa, haraka haraka nikavua nguo nikamwambia chukua. Wallahi ma amliku ghairahuma yauma idh, anaapa anasema kipindi hicho sikuwa ninamiliki zaidi ya nguo hizo. Hizo ndo nguo zangu za thamani nilizokuwa nazo, na hizo hizo nikazitoa nikamvalisha yeye. Wastaartu thaubaini, mimi nikenda nikaazima nguo nyingine mbili zangu nshampa yeye, nikenda pahala nikaazima nguo. Falabistuhuma, nikazivaa nguo hizo. Wantalaqtu, na nikaondoka sasa. Ataamamu Rasulallahi, namkusudia mtume wa kwanza kabisa, sio mke. Sisi wengine kawaida, kwanza mtu angeenda kumkimbilia mkewe, kumkumbatia, mpige mabusu, huko nishasamehewa, njoo nyumbani leo. Kwanza anasema namkimbilia mtume kwanza. Ataamamu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, anasema falabistuhuma wantalaqtu ataamamu Rasulallahi yatalaqani nnasu faujan fauja, njiani wakawa watu wanakuja kukutana na mimi makundi kwa makundi, yuhanniunani, wananipongeza bitauba, kwa ile msamaha aliyonisamehe Mwenyezi Mungu, wayaquluna li, na wananiambia litahna taubatullahi alaika au latahna taubatullahi alaika, ikufurahishe ile toba, msamaha wa Mwenyezi Mungu aliyekupa wewe. Kwa hivyo haya ni maneno ya pongezi ya furaha, wanampa hongera, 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 hani an laka. Hatta dakhaltu almasjida, anasema mpaka nikafika nikaingia msikitini. Fa idha rasulullahi jalisun haulahu nnasu, tahamaki mtume Mwenyezi Mungu nikamkuta amekaa kitako, pembezoni mwake amezungukwa na watu, yani masahaba wake. Faqama Talhatu ibn Ubaidillah, akasimama Talha ibn Ubaidillah katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema akasimama yuharwilu, anakuja mbio mbio, yani ananikimbilia. Hatta swafahani wa hannaani, mpaka akaja akanipa mkono. Swafahani, akanipa mkono, wa hannaani, na akanipongeza. Wallahi ma qama rajulun min almuhajirina ghairahu, anasema wallahi hakuna mtu yoyote katika masahaba muhajirina tuliotoka nao Maka, waliotoka Maka kuja Madina, isipokuwa yeye peke yake ndiye aliyesimama akanifanyia kitendo hicho. Fakana Ka'bun la yansaha li Talha, basi anasema nilikuwa sisahau tukio hilo alilonifanyia. Peke yake ndiye aliyesimama akaja akanipa mkono bashasha, kunikumbatia bila shaka, katika wale masahaba muhajirina waliokuwa pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hali ilikuwa kama hivyo. Qala Ka'b, falamma sallamtu ala rasulillah, nilipomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallama, qala, Mtume akasema, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, na hali ya kuwa uso wake unatoa mwangaza, unang'ara kutokana na furaha aliyokuwa nayo. Mtume anasema abshir bi khairi yawmin marra alayka mundhu waladatka ummuka. Anamwambia Ka'b ibn Malik, jibashirie kheri ambayo imekujia wewe toka siku uliozaliwa na mama yako. Maisha yote hujawahi kukutana na kheri kama kheri uliyokutana nayo leo. Qultu, mimi nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin indika ya Rasulullah am min indillah, je, huu msamaha umeutoa wewe au msamaha huu ameutoa Allah mwenyewe? Fauqa sab'i samawat, Allah ndo kasema nishawasamehe, au wewe ya Rasulullah? Qala, anasema bal min indillahi azza wa jalla, Bali huu msamaha huu unatoka kwa Allah mwenyewe, sio mimi, ni Allah mwenyewe ndiye aliyesema maneno haya. Wa kana Rasulullahi, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha surra, pindi anapofurahishwa akafurahi sasa, istanara wajhuhu, uso wake ulikuwa unang'ara unapendeza, hatta kaanna wajhahu qit'atu kamarin, mpaka unakuwa uso wake vile unavyong'ara. Masahaba wanasema kama pande hivi la mwezi, mbala mwezi linavyong'ara vile, anapendeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, na sisi tulikuwa tukilifahamu hilo kwa Mtume, tukimuona ule uso wake ulivyo, twajua leo Mtume anafurahi. Basi siku hiyo ilikuwa uso wake uko hivyo, Mtume kafurahi sana sana. Falamma jalastu baina yadayhi, nilipokaa mbele ya Mtume Mwenyezi Mungu, qultu, nikamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna min taubati an akhli'a min mali sadaqatan ila Allah wa rasulihi. Asema furaha yangu nilionayo mimi kwa hii toba alionipa Mwenyezi Mungu, alionisamehe, nataka niitoe mali yangu yote, mali yangu yote ninayomiliki niitoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faqala Rasulullah, mtume akamwambia, amsika alaika ba'dha malika fahuwa khairun lak, zuia baadhi ya mali yako usitoe yote. Muislamu hatakiwi kufanya hivyo, Allahumma pale atakapokuwa ana nyenzo mbalimbali ambazo za uhakika kabisa kilillahi kwamba anaweza akarudisha tena mali yake, lakini hivyo bila hivyo mtu akatoa sadaka mali yote, hapana, hapana, asifanye hivyo. Anamwambia zuia baadhi ya mali yako.